أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tunaendelea na kunasihiana katika masala mazima yanayohusu mafanikio yetu ya dunia yetu hii na mafanikio yetu ambayo tunayatarajia kuyapata katika maisha yajayo, maisha ya kudumu, maisha yenye mwanzo ambayo hayana mwisho. Tunacho mkononi kitabu hichi cha Kaifa Nuhaqiqu Tauhid, kwa namna gani sisi tutafanya katika jambo la kumpwekesha Allah, kumwabudia Allah aliye mmoja peke yake. Kwa kuwa sisi hatuelewi, ndiyo mashekhe wakaamua kwa maksudi kabisa kututungia vitabu hivi ili vituletee natija. Katika darasa iliyopita tulikuwa tunaangalia namna ya kujitibu katika njia za kisheria na vile vile kuacha kwenda kujitibu kwa watu ambao kwa maksudi kabisa wanakusudia kuharibu na kuwapoteza Waislamu washirikina. Kwa tukiendelea leo kama mtindo wa kitabu ulivyo, suala na jawabu. Anauliza mwenye kuuliza, mwalimu kaweka heading kwamba hukmu atadawi, hukumu ya mtu kujitafutia tiba, kutafuta dawa, inda saharatu, mbele ya mchawi, walkuhana tuna vile vile mtu ambaye anashukiwa na majini, kuhani. Si wao tu, walarafina, na wapiga ramli, ima wapiga ramli za vibao ama wapiga ramli za mchanga. Vibao maana kibao na kibao anapiga mtu kwa milio yao wanayojua viwasati jini, halafu anakuelezea uliokuwa nayo, anaelezea jambo fulani. Ama kibao ambacho kuna mchanga mwepesi, atakuwa akiandika na kufuta, kuandika na kufuta, akiandika na kufuta, akiandika na kufuta. Ndo nani hao? Wal arafina, watu ambao hawa wanapiga ramli, ima ramli za viganja, ima ramli za vikombe. Yani unatia maji kwenye kikombe au bakuli, yeye anaangalia yani matokeo yako na hali yako kupitia sehemu ile, lakini yote ni katika msaada wa nani? Jini, ambaye jini huyu kama si Allah jalla waala. Kwa hiyo hukmu tadawi, hukumu ya kujifanyia tiba mtu inda saratu, mbele ya mtu mchawi, walkuhanatu, Na watu makuhani ambao wanateremkiwa na majini, wal arrafina, na vile vile wapiga ramli ima za nyota ama ramli nyingine. Sin sual, anauliza anayeuliza, samahatu Sheikh, ewe Sheikh mheshimiwa, hal yajuzu, je, inafaa atadawi, kutafuta tiba, kutafuta dawa, inda sihra, kutafuta dawa kwa mtu mchawi, au kahinin, au mtu anayeteremkiwa na majini. Wahal, na je, hadha, jambo hili la kwenda kufanya dawa kwa mtu mchawi, kwenda kufanya dawa kwa mtu kuhani anayeteremkiwa na majini, anayepewa habari na majini, hal hadha, je, jambo hili ndani ya dini yetu tuaddu, linapelekea au linahesabiwa minashirki, ni katika ushirikina wa kumshirikisha Allah jalla waala, ushirikina ambao muhbita, wenye kuporomosha, lilamali, kuporomosha matendo yaliyokuwa mema, ikiwa funga yake mtu, ikiwa sala yake mtu, ikiwa hoja yake, hija yake mtu, ikiwa sadaka yake mtu, je, itaporomoka hiyo amla ama hapana? Hal yajuzu, je, inafaa tadawi, kufanya dawa, inda sahira, mbele ya mtu mchawi, au kahinun, au mbele ya kuhani anayeshukiwa na majini. Wa hal hadha, je, jambo hilo yuaddu, linahesabiwa minashirki, ni katika ushirikina, muhbatan, wenye kuporomosha, lilamali, matendo yaliyokuwa mema, amla ama hapana? Jim, jawabu, anajibu mwalimu anasema la yajuzu, haifai. La yajuzu, haifai, halijuzu jambo hilo, atadawi, kwenda kutafuta dawa, minasahrati, kwa mtu aliyekuwa mchawi, walkuhanatin, na vile vile mtu ambaye anateremkiwa, anapata habari kupitia kwa majini. Kwa nini? Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza an juu ityanil kuhan, kumwendea mtu anayeteremkiwa na majini, anayepewa habari na majini, wasaratu, na mtu mchawi vile vile. La yajuzu, haifai tadawi, kutafuta dawa, minasahrati, katika mtu mchawi, walkuhanati, na mtu anayeteremkiwa na majini. Lianna nabia, hoja iliyokuwepo kwa sababu kiongozi wa umma aliyetumwa kuwafikishia watu utaratibu wa kujitibu, utaratibu wa kufanya dawa, nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye daktari bingwa peke yake, hakuna daktari mwingine. Naha, amekataza an juu ityanil kuhan, juu ya kumwendea mtu kuhani. Kuhani ni mtu ambaye ateremkiwa na majini, anapewa habari na majini. Wasara, na vile vile mtu mchawi. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema sallallahu alaihi wasallam, man tatuhum, amesema mjumbe wa Allah, la tatuhum, msiwaendee wao. Hadithi rawahu Ahmad, ameirai Imam Ahmad birakmin, nambari ya hadithi ukienda ndani ya kitabu chake 2300 2300 203,250. Nambari ya hadithi 2,003,250. Wanasai, na Imam Nasai vile vile katika kitabu Sahwi, katika kitabu alichokiita Sahwi, babu mlango alkalamu fi salati, kusema maneno ndani ya ibada swala, rakmi nambari ya hadithi 1218. Waqala alayhi salatu wassalam, waqala, na akasema alayhi salatu wassalam, man ata, mtu atakayemwendea, arrafan, atakayemwendea mpiga ramli, Fasalahu, akenda akamuuliza baadhi ya masuala yanayomuhusu, ya afya yake, ya nyumba yake, ya shamba lake, ya haya na haya. An shay'in, juu ya kitu chochote kile, an shay'in, juu ya kitu kidogo, lam tuqbal lahu, hapakubaliwi kwa mtu huyo aliyekwenda kwa nani? Mpiga ramli huyo, hapakubaliwi lahu, kwa mtu huyo, swala yake 40 yauman, muda wa siku 40. Anaingia msikitini, anainama, anainuka, anaokota kidude, maneno yamekwisha. Lakini kwa upande wa malipo mbele ya Mola wake, kwamba swala hii ikawe sababu ya yeye asihesabiwe mali zake nyingine, hana kitu, mweupe kabisa kabisa, ingawaje hakuna kumzuia, usiingie msikitini, usiingie msikitini, hayupo. Lakini mbele ya Allah amali yake ile, swala yake ile hanayo kwa muda wa siku 40. Sio swala ya asubuhi, sio swala ya dhuhuri, sio swala ya lasiri, sio swala ya magharibi, sio swala ya isha, kwa muda wa siku 40. Ajabu Waislamu, hata mshipa hauwapigi maneno mazito ya mjibu Allah kama haya. Hata habari hawana, hata hawajali, hata hawabali. Yani maneno ya mazito haya aliyoyasema yule aliyetumwa, aliyeandaliwa special na Allah kwamba yeye awaelekeze watu salama yao ipo katika hili. Sasa anasema yeye, man, mtu yoyote atakuwa atakayemwendea arrafan, arrafan, atakayemwendea mpiga ramli. Kama umedanganywa ukaambiwa ramli sawa sawa na x-ray, baba umechemka. Na wewe ukaliona hilo jambo la sawa sawa kwamba ramli sawa sawa na nini x-ray, la hasha wa kalla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa, hasemi kwamba katamani tu, in huwa illa wahyu yuha, anachokisema ni kitu ambacho kafunuliwa na Mola wake, sema hivi na ndiyo anasema. Kwa anasema man, mtu yoyote atakayekuwa hata atakayekwenda rafa kwa mpiga ramli, fasalahu, akaenda akamuuliza baadhi ya masala, Mtume akasema an shay'in, juu ya kitu chochote kidichi, shay'in, kitu kidogo mno, lam tuqbal, hapakubaliwi lahu, kwa mtu huyo, salata, swala yake 40 yauma, kwa muda wa siku 40. Jamani, tazameni uzito uliokuwepo baina ya ibada hizi za swala ambazo tunatarajia, tunategemea ndio ibada kubwa ambazo tunazifanya. Na Mtume akasema tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, as-swala ni ibada ya swala. Leo unaambiwa siku 40 kuna ibada ya nini? Kuna ibada ya swala. Hebu tuzingatie vizuri hapa. Hadithi hii rawahu Muslim, ameirahi Imam Muslim kitabu salam. Ukienda na kitabu chake utakuta kakiweka katika kitabu salam, babu tahrimu, mlango wa uharamu alkahina, wa kwenda kwa makuhani, wa itianu alkahina, ya ukuhani, ya kufanya mtu ukuhani akawa yeye ndio shughuli yake, yeye ndiyo kazi yake, ni kwamba yeye anapandisha majini alafu anasema maneno. Wa itianu, na kwenda alkahini, kwa kuhani. Hadithi nambari yake 2230. Kienda kwenye kitabu chake utakutana na hadithi hiyo. Anamtafsiri mwalimu Al-Arraf katika suala aliloulizwa, wal-arrafu, na huyo arrafu nani? Arrafu anasema tamko hili ama jina hili yutlaqu, huwa linaachiliwa, si mukaidi, si kifungo kwamba mtu fulani tu, ni nini? Yutlaqu, linaachiwa jina hilo ala juu alkahini, ya hawa wanaoshukiwa na majini, walmunajimu, na wale wanaoangalia nyota, walmunajimu, na wale wanaofanya ushirikina wa kuagulia zohari, kamari, mushtara, nani na nani, hao nao wanaingia hapa.
Wasahir, na vile vile mtu mchawi. Si hao tu, waramma, na vile vile ramma, wale wanaotumia ramli ya mchanga kwenye kibao. Mwalimu akaendelea akasema, washbahihim, na wanaofanana na hao. Mwingine unakwenda anatia kwenye miguu yake chupa ya Coca-Cola. Sikilizeni vizuri eh? Na kuna mti, sio watu wako chini chini miambani huko, kuna mti tunaita mbibikiu. Mbibikiu ule unasokotwa kwa watu wa mwambao huko wanaelewa, unasokotwa mara nyingi huwa unafungiwa mizigo ya kuni. Mara nyingi ni mti unatambaa, unazaa mbegu fulani rangi ya njano, si ndio tunaita mbibikiu. Kwa hiyo mbibikiu ule unakuwa anausokota tuseme kama pingu ya kukolea mnazi. Baada ya hapo ndio ushakwenda na matatizo yako, basi analala chali hivi, ile chupa ya Coca-Cola anaipachika huku miguuni. Baada ya kupachika miguuni, ile kamba ya mbibikiu iliyosokotwa anaivaa, waliokuwepo watamvalisha, wanamvalisha. Kwa hiyo analala chali pale kwa muda kiasi hivi, halafu baadaye ananyanyuka na anakuambia nini? Anakuambia shida zako na matatizo yako, na haya yote ni katika kupitia nini? Wasati jini, ukatikati wa nani? Ukatikati wa jini. Yote ni katika shirki. Ndio maana Akshay akasema washbahihim, na mfano wa hao wanaofanana katika nani? Kuhani wal munajjim. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema tena sallallahu alayhi wasallam, man ata, mtu atakayekwenda, mtu atakayemwendea, kahinan, atakayemwendea mtu kuhani. Kuhani ni mtu ambaye anateremkiwa na nani? Na majini. Anapewa habari kupitia kwa nani? Kupitia kwa nani? Majini. Huyo fasaddaqahu, alipokwenda akaamini, bima yaqulu, yale ambayo aliyoyasema huyo kuhani. Fasaddaqahu, akaamini mtu huyo, bima, yale ambayo yaqulu, aliyoyasema kuhani huyo, faqad kafara, basi huyu aliyeamini, huyu aliyekwenda akaamini aliyoambiwa na kuhani, anasema Mtume, faqad, kwa hakika, kafara, ameyakanusha, bima, yale ambayo unzila, yaliyoteremshwa, ala Muhammadi, yaliyoteremshwa kwa Muhammadi alayhi salatu wassalam, juu yake amani. Kasema Qur'ani yote upuuzi mtupu, ndiyo maana yake, ndiyo aliyoteremshwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kateremshiwa Qur'ani awe nani? Bashiran wa nadhiran, yeye awe mwenye kuwabashiria watu na vile vile awe mwenye kuwaonya watu. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwake yeye, na Allah akasema Allahu ya'lam kaifa yaj'alu risalatahu, Allah anajua wapi anapeleka ujumbe wake. Kwa hiyo Nabii Muhammad akawa ndiye nani? Ni mtu aliyetwikwa risala ya mwisho. Kwa hiyo yeye anayasema maneno haya hapa ya kwamba mtu huyu atakuwa kayakataa, kayakanusha yote, maana kakanusha kuanzia alfu ile mpaka nini? Mpaka yeye, maana kakufuru aya ya kwanza iliyokuwemo katika sura ya kwanza mpaka aya ya mwisho iliyokuwemo katika sura ya mwisho iliyoteremka, kayakataa yote, kayakanusha. Anasema haya hayana maana. Kwa nini? Fi lisani hal, hajasema kwa ulimi wake, lakini fi lisani hal. Fi lisani hal vipi? Pale alipokwenda kwa nani? Kwa kuhani. Baada ya kwenda kwa kuhani akaamini yale aliyoambiwa na nani? Na kuhani huyo. Mtu huyu faqad, kwa hakika, kafara, ameyakanusha, bima unzila ala Muhammad, yote yaliyoteremshwa kwa nani? Yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameirai Imam Ahmad birakmi, kwa nambari ya hadithi 9252 ndani ya kitabu chake. Waqala, Na akasema tena alayhi salatu wassalam, laisa minna, si katika sisi Waislamu. Laisa minna, sio katika sisi. Nani yule mtu ambaye man sahara, mwenye kufanya uchawi, au suhira la, au akafanyiwa huo uchawi, yule mfanyaji na mfanyiwaji. Maana kuna watu wengine husema kwamba fulani bwana analinga, fulani ni mjeuri, anatufanyia ujeuri, ana kiduka chake maskini cha tungule, cha tungule ndio alau anabakabaka mapembe yanapatikana hapo. Basi kwa lile mafisadi wanasema kwamba anatufanyia ujeuri, basi huenda kwa watu hawa akapewa kitu, na wenyewe wanasema lazima ukitaka uharibu biashara ya mtu. Kama nikijaliwa Jumapili ijayo inshallah nitakuja kile wanachokifanya na yale maandishi wanayoandika na kile wanachokifanya, kwa naambiwa kwa nenda kazike pahala fulani, nitakuja nayo inshallah kama Allah atanikumbusha na nitapata muda, maana huo muda wa kufanya muraja si mchezo, jinsi vile tunavyohangaika manake utafuta nini alau riziki. Sasa wakati wewe unajikuta muda ushakwenda, unatia vitabu kwa pande, unakuja darasani. Lakini kama Allah atanipa muda huo, nitakuja na hiyo talasimu ambayo unaambiwa hii inayoharibu biashara za watu insha Allah taala. Naam, kwa hiyo anasema Mtume, laisa minna, si katika sisi huyo man nani, sawa mtu mwenye kufanya uchawi au suhira la, au akaenda pahala afanyiwe uchawi akamroge mwenziwe akamharibie mwenziwe maisha yake na haya na haya. Walaisa minna, na si katika sisi man, yule ambaye takahana, atakayefanya ukuhani, yeye ndo anafanya, au tukahinna, au anafanyiwa la kwake yeye. Kenda, hebu niangalie mambo yangu, niangalie hichi na hichi. Kwa hiyo mtu ima akaifika shuka nyeupe akaambia huyo na shetani mzuri, shetani wake ruhani. We shetani wake ruhani, kuna shetani mzuri. Yaani watu wamedanganywa, watu tumedanganywa kuambiwa kwamba kuna mashetani wazuri. Shetani yoyote ikiwa kibinadamu, ikiwa kijini, hawezi kuwa mzuri, na jini hawezi, anayejifahamu hawezi kukaa katika kichwa cha mtu, kwa sababu na yeye alicholetewa ni nini? Ni ibada Waislamu. Sasa saa ngapi sasa atakaa kwenye kichwa cha mtu mpaka ifike pahala sasa aje mtu mwanamume mzima ajifunike kaniki au ajifunike nguo nyeupe, baada ya muda taire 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 taire, njoo taratibu, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti kibovu, hakijiwezi kiti, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti kibovu, kiti taire taire taire, kiti kibovu, kiti kibovu, nsam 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 nsam. Ndio anatoa salamu eh? Yaani Waislamu tuko mbali mno. Hakuna shetani aliyekuwa mzuri akakaa katika kichwa, hamna. Hawa shetani wa kibinadamu na majini wote wabaya. Ama jini aliyekuwa jini mwenye kumfahamu Mola wake hana muda huo, yeye kaletewa kumwabudia nani? Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hajaumba, sijaumba viumbe majini wala sijaumba viumbe wanadamu illa liyabudun, isipokuwa waje wafanye ibada, bimaana liarifun, wanitambue mimi Mola wao, ukubwa wangu, uwezo wangu, kutesa kwangu, kurehemu kwangu, wanielewe hilo. Hawezi kuwa kwamba ruhani, lugha hiyo imetolewa kwamba kuna shetani kwa ruhani, huyo ni mzuri, huyo ni mwema. Kalla, hapana, sio kweli. Jambo hilo sio kweli. Kaja tu kwa sura ya kudanganya na kuhadaa ili apate.
Kuabudiwa pale ili watu wale wapate kwenda motoni pamoja na yeye, si vingine. Yeye kishaamua kumwasi Allah, sasa anasababisha watu kwa nao vipi wamuasi Allah jalla waala, afanyiwe mara kibungi, mara watu wanywe marashi, mara yote haya ni katika nini? Katika masuala ya shirki ya kumtii jini. Waqala sallallahu alaihi wasallam, laisa minna, si katika sisi, man, mtu ambaye atakayefanya nini? Mtu ambaye sahiri atakayefanya uchawi au suhira la au akafanywa uchawi. Walaisa minna, na si katika sisi, man, yule mtu ambaye takahana, atakayefanya ukuhani au tukuhina lahu, au akafanyiwa huo ukuhani. Hadithi hii imo katika kitabu kinachoitwa Al-Mutalibi Al-Aliya, swahifa ya 11 ukurasa wa 189. Nenda utakutana nao. Shekhe anazidi kumjibu mtu anasema, fala yanbaghi, kwa hiyo haitakikani, lilmu'min, kwa mtu mu'min aliyesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, haitakikani anyatia al-arafina, kuwaendea wapiga ramli yao, wala kuhanan, wala kuwaendea makuhani, wala munajimina, wala kuwaendea watu wanaotizamia nini? Nyota. Watu ambao wanaangalia nini? Wanaangalia, wanapiga ramli zao kwa kutumia nini? Nyota, Zuhra, Shamsu, Qamari, Mushtara na haya na haya na haya na haya. Bali kinachotakiwa yuhdharuhum, wanatakiwa watahadhariwe watu wao, ghayatan hadhari, katika upeo mkubwa wa kutahadhariwa. Wala yajuzu sualihim, wala haifai kuwauliza chochote kinachohusiana na tiba ya mtu, kinachohusiana na mambo yake mtu, haijuzu. Wala yajuzu, wala haifai sualihim, kuwauliza, wala tasdiqihim, wala kuwaamini wanachokisema. Tulipita katika darasa za nyuma huko, hata toba yao watu wachawi, hata toba yao makuhani, hata toba yao wanajimu waliopatia darasa za nyuma kitabu hiki hiki, toba zao haziaminiki, sio hazikubaliki. Kukubalika kwa Allah hapajulikani, lakini haziaminiki. Ndiyo maana Umar akawaua baadhi ya wachawi, baadhi ya makuhani, na mwanawe Hafsa hivyo hivyo, na yeye alimuua nani? Alimuua mjakazi wake aliyekuwa anafanya kazi ya nini? Ya uchawi. Kwa hiyo toba zao haziaminiki watu hawa. Wala yajuzu, wala haifai sualihim, kwenda kuwauliza wao, wala tasdiqihim, wala kuwaamini wao, haijuzu. Si jambo la sawasawa kwa Muislamu akatoka kumwendea huyu, hata kwenda kumuuliza mjiti wa nini, dawa ya tumbo, hata mjiti wa dawa ya kichwa, haifai. Maanake atakachokujibu ni kinapelekea kwenye ushirikina tu. Fasualu, kuwauliza hawa, kwenda kuwauliza hawa baadhi ya masala haya mambo ya tiba, munkar, jambo hilo ni uovu, walaisa minashiriki, lakini sio ushirikina. Wasualihim, kwenda kuwauliza hawa mabwana masuala ya tiba, masuala ya dawa, munkar, jambo hilo ni uovu, walaisa minashirki, lakini ile kwenda kuwauliza si katika nini? Katika ushirikina. Lakini watasdiqihim, kuwaamini biannahum, kwamba wao yaalamuna alghaiba, kuamini kwamba wao wanajua mambo ya ghaibu, fahadha kufru akbar, huu ndio ukafiri mkubwa. Fahadha, jambo hili lipi? La kuwasadikisha, watasdiqihim, na kuwaamini, kusadikisha, biannahum, kwamba wao yaalamuna alghaiba, wanajua mambo ya ghaibu, mambo ya siri, mambo yaliyofichikana, yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini. Fahadha kufrun, huu ni ukafiri akbar, ukafiri uliokuwa mkubwa. Maana yake sasa, aliyemwendea mtu huyu mmoja katika hawa na akaamini, basi moja kwa moja kaingia kwenye nini? Kwenye ukafiri. Kwa sababu gani? Lianna, kwa hakika, alilmu alghaibi, Elimu ya siri, elimu hii ila Allahi, ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakasifu na ujuu ni wake Allah. Lianna ilma alghaib, kwani kwa hakika elimu ya siri ya kujua mambo yaliyofichikana, ila Allahi, jambo hili lipo kwa Allah, halipo kwa malaika, halipo kwa mtume miongoni mwa mtume, halipo kwa mwanadamu yoyote, halipo kwa jini yoyote. Hili jambo la siri, mambo haya anayajua Allah mwenyewe. Waman, na mtu yoyote, zama, atakayejigamba, anna ahdan, kwamba yupo mtu mmoja, ya'lamu al-ghaiba, anajua mambo ya siri, ghaira Allah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema minan nabii, ikiwa miongoni mwa mtume, au ghairihi, au mwingine asiyekuwa mtume, fa huwa kafir, mtu huyo ni mtu aliyemkufuru Allah, kakufuru mtu huyo kakufuru. Waman, na mtu yoyote, zama, atakayejigamba, anna ahdan, kwamba yupo mtu mmoja, ya'lamu al-ghaiba, anajua mambo ya ghaibu, ghaira Allah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, min nabii, miongoni mwa mtume, kwamba mtume anajua nini mambo ya ghaibu, au ghairihi, au mwingine asiyekuwa mtume, fahuwa kafir, mtu huyo ni mkafiri. Lianna alilma, kwa hakika elimu alghaibi yasiri ila Allah, elimu ya ghaibu ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakasifu na ujuu ni wake Allah ta'ala mtukufu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul, sema Muhammad, kuambia watu wako, la ya'lamu, hakuna anayejua, man fi samawati, wala viumbe walio mbinguni, minal malaika, katika nani? Katika malaika, ndiyo viumbe wanaoishi wapi? Wanaoishi mbinguni. Hawa Allah kawateua maksudi, maskani yao, maisha yao yaweko wapi? Mbinguni. Mtume anasema atati sama wa haqu biha, imesikitika mbingu na ina haki ya kufanya hivyo. Kwa nini? La tajidu mawdhi'a, hukuti kule mbinguni mawdhi'a, sehemu ya nini? Sehemu ya kuweka hata vidole viwili hivi, illa malakun, isipokuwa yuko malaika, ima kasujudu au karukuu au kasimama, kwamba anamwabudia Allah. Anasema Mtume atati samaa, maana imesikitika mbingu kama gari za mbavu za mbwa hizo ambazo zimepakia nini mzigo mkubwa na zinapita katika sehemu ya mawe, ndio atati sama. Kwa hiyo mbingu alipopelekwa Mtume Isra wal Miraj, kaikuta iko katika hali hiyo, ni kama kwamba inacheza inalia hivyo, kutokana nini? Wingi wa malaika. Kwa hiyo malaika hawa ni viumbe wapi? Mbinguni. Ndio Allah anasema qul, sema Muhammad, la ya'lam, hakuna anayejua, man, katika viumbe ambao fi samawati, wanaoishi wapi? Mbinguni, minal malaika wal ardi, na viumbe wanaoishi wapi? Ardhini, minan nasi wal jinni, katika watu na nani na majini. Hakuna anayejua al-ghaiba, mambo ya siri, illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Huyo ndiye anaelewa, anayefahamu mambo ya nini, mambo ya siri, mambo ya ghaibu. An-Naml, aya hii inapatikana katika Sura An-Naml aya nambari 65. Shehe akafunga swala la jawabu yake anayojibu, akafunga kwa kusema al-ghaibi, jambo la ghaibu, indahu, lipo kwake yeye Allah subhanahu, utakasifuni wake, wa ta'ala, na ujuni wake, laisa ila ghairihi, halipo jambo hili kwa yoyote yule atakayekuwa. Alghaibu, jambo la siri, indahu, lipo kwake Allah jalla wala subhanahu wa ta'ala, utakasifu na ujuu ni wake, laisa ila ghairihi, halipo kwa mwingine yoyote ukimwacha nani? Ukimwacha Allah jalla wala. Kwa hiyo Waislamu tumeona jawabu ya shekhe, na sisi hivyo tuna nafasi ya nini? Kunasihiana. Ajitahidi mtu Kuambiwa hana ibada siku 40, hafahamu mtu roho yake itavuliwa saa ngapi ndani ya kiwiliwili chake, kwa sababu wangapi wangapi katika wazima waliokuwa hawana ila, sawa, wamekufa basi na ila yoyote, hakuumwa mtu. Wiki iliyopita Ramadhani hii, wiki iliyopita ya nyuma hapo, siku ya Jumatano, kabla ile Jumapili iliyokuja hapa darasani, Jumatano yake sasa, babu yangu mzaa mama kazungumza na mwanawe mpaka saa 4 za usiku, saa 4 siku ya Jumanne, saa 4 za usiku. Basi wameagana na mwanawe pale, haya basi kesho inshallah. Haya, kaondoka kijana, karudi. Alipotoka msikitini, ana kawaida ya kwenda kumpitia baba yake, wanashauriana, wanapeana mawazo na fikra. Katoka zake msikitini, kaja kijana kuja, baba baba. Kwanza akashangaa ule mlango haukufungwa uwazi, akawa labda alitoka na yeye kwenda kuswali, lakini baba kimya, baba kimya, baba kimya. Akausukuma mle mlango kuingia, mzee yule kalala, mikono ndio imejiachia. Akashangaa kwenda kunyanyua mkono na unamfuata, kunyanyua mkono unamfuata, baba baba, anamfuata. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kafa bila ya nini? Bila elimu. Kijana kaondoka saa 4 za usiku, kagana baba yake, na wapo chungu nzima mifano ya hiyo. Sasa kuambiwa utakuwa huna ibada, tena ibada muhimu, ibada ya swala kwa muda wa siku 40 hunayo, unaingia msikitini lakini hakuna malipo, huo unakuwa nini? Mtihani mkubwa. Wewe leo katika ajira hizo tulizokuwa nazo uambiwe bwana, kwa siku 40 wewe uje tu kujenga taifa, nyinyi mnasemaje? Nakuulizeni nyie, siku 40 wewe hapa uje uwe unajenga taifa tu, taifa lako changa, sawa eh? Kwa hiyo uje, nguvu zako zinahitajika kulijenga taifa. Siku 40, yani hapa hakuna hata nauli, hakuna hata pesa ya juisi. Unasemaje? Watu si wanapinda, watu wanalipwa tu pesa tu, anaona kwamba hizi chache tu, sawa. Nguvu nazotumia nyingi, juhudi natumia nyingi, pesa yenyewe hii, anaona bora mtu akatafute makozi, apange makozi. Seuze leo uambiwe huna ibada. Waislamu, ibada hizi ndo kitu ambacho tutakwenda kujivunia mbele ya Allah kesho akhira. Unasimama na swala yako, umejitahidi kuswali. Hatuna jihadi sisi, hatuna zaka sisi, hatuna hija sisi. Hii swala ni ibada muhimu sana. Kwa hiyo kuambiwa siku 40 huna ibada, kwa nini? Kwenda kwa mtu kuhani, kwenda kwa mchawi, unakwenda kuchukua nini? Kama kufa, acha ufe. Wasia wangu kwenu na kuhusieni, kama roho itoke muda ule ndani ya kiwiliwili, bora itoke. Ndiyo maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwa ami yake Abbas hali ya kuwa anaugua yule bwana. Fatamana al-Abbas al-maut, akayatamani Abbas mauti, bora nife mie kwa hali hii, naumia nateketea. Mtume akamwambia, ya ammi, ewe ami yangu, usiyatamani mauti, sawa eh? Isipokuwa kama patakuwa hapana budi uyatamani mauti, basi sema, e Mola wangu we, nifishe sasa ikiwa mauti yana kheri na mimi. Mola wangu we, niweke hai sasa ikiwa uhai una kheri na mimi. Lakini usiseme kwamba bora bora nife, la hasha wakalla. Sasa siku 40 huna ibada, unaingia msikitini, unatoka, unainama, unainuka, maana yake na kidude chako wewe unatoka nacho basi. Hili Muislamu hushtuki katika suala hili. Je, roho yako ikivutwa? Je, ukifa kipindi kile, maana yake wewe mtu wa motoni kwa. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu Waislamu, tujitahidi kuvumilia misukosuko na mitihani na mabala. Si kama tusifanye tiba, lakini tufanye tiba za kisheria, tiba zinazojulikana. Tuwaendee watu waliojikita katika kufanya tiba za nini, za kisheria. Usiende kwa makuhani, usiende kwa wachawi, usiende kwa wapiga ramli, usiende kwa nini wanaopiga ramli za vikombe, za viganja. Lete kiganja chako, anakuwa angalia kiganja, kwambia wewe una bahati sana, utashika sana pesa, lakini hazikae. Kwani pesa kwa nani inakaa sasa hivi? Nakuulizeni, kwa nani pesa inakaa? Uwe na laki asubuhi, saa hizi una shilingi, na ukipiga hesabu ulichokinunua unakijua.
Jamani, nakuulizeni nyie, tunasaidia darasani hapa, na mie kwamba nipo mbele yenu mnasaidia na mimi nakusaidieni. Hivi sasa hivi pesa inakaa kwa nani? Uwe na laki nzima, laki asubuhi, laki nzima asubuhi, mpaka ukifika muda huu ulichokinunua hukijui. Unashangaa vitu hivi hapa 100,000 au wakati hata hujui imetokaje ile laki, unayo tu. Sasa hayo mambo ya kawaida. Kwa hiyo tusihadaiwe na watu hawa, tushikamane na Mola wetu. Likija jambo ukipata mtihani, kitu cha kwanza kushikamana ni subra. Cha kwanza, sawa, cha kwanza kuliko yote kwamba ukubali yale matokeo yale jambo ambalo sasa nini unalo. Baada ya kukubali matokeo ya jambo ambalo unalo, uridhie, umdhanie Mola wako dhana nzuri, hapo tayari ushindi wa kwanza. Baada ya hapo sasa nenda kwa nani? Kwa watu ambao watakuwa wanafanya nini? Tiba za asili. Ikiwezekana wewe mwenyewe unajua Qur'ani, unajua kusoma Qur'ani, basi muelekee Allah wewe mwenyewe, ni babi aula, midamu akili yako haijapotea. Kama akili yako iko timamu, muelekee Allah wewe mwenyewe ya Allah. Qiyamul layl, anasema mjumbe wa Allah, qiyamul layl ni tiba ya maradhi sugu. Hayo maradhi ambayo tunaona kwamba hayana dawa, ushakwenda kwa mchawi huyu, ushakwenda kwa kuhani huyu, na wanapokezana makuhani, makuhani wanapokezana kwa tatizo hili. Sasa mimi ndio nishafikia hapa. Umejitahidi kumuomba Mungu, wanadai hivyo umejitahidi kumuomba Mungu, lakini hebu kabahatishe Makunduchi, nenda kamuulize mtu mmoja anaitwa Feni. Kishampa habari mapema Feni kwamba jamaa anakuja, mesha kwangua na wewe kwangua. Nakwambieni hivyo hivyo, hayo wanayasema wenyewe, hayo wanayasema wao wenyewe. Kwa hiyo utakuwa unapiga tikitaka, hebu niulize, lakini itakuwa vigumu kutoka hapa, lakini ngoja niseme, hakuna mganga yoyote asiyemjua jini anaitwa Makata. Hakuna mganga yoyote asiyemjua jini anaitwa Mabara. Hakuna mganga yoyote asiyemjua jini anaitwa Zuena. Hakuna mganga yoyote asiyemjua jini anaitwa Hima. Hao maarufu watu wa Mtangwe wasamehe. Makata anapanda kichwani asema mimi Makata jini wa Mtangwe, watu wa Mtangwe samehe. Mimi Mabara jini wa Bumbwini, watu wa Bumbwini samehe. Wote waganga wote wanaowajua waganga wa Nungwi mpaka Makunduchi, hao majini ndo wanaosema. Inawezekana hata hawako, msikilizeni, inawezekana hata hawapo. Kama walikuwepo sasa washajifia zamani nao. Sasa si viumbe wa Allah na wao, si wameandikiwa mauti, siku nyingine hawapo zamani gani? Lakini bado linaendelea sokomoko hilo, na wanajua waganga wa kienyeji mgonjwa, ili maana yake aambiwe huyu ana jini mabara, sawa awe vipi? Sasa yeye yule mpandishaji majini yule atakuwa akinyooka na kudatiza viungo vyake. Kwa hiyo aliyekuwepo yule mkalimani wake anasema, mzee huyo, mzee huyo, unamjua huyo? Hana masara huyo. Anaanza kutisha Huyu hana masara, unamjua nani? Huyu ukisikia mataa ndo huyu, au ukisikia mabara ndo huyu. Sasa hapa leo pana mtihani mkubwa, hapa leo pana mtihani mkubwa. Wewe unajitetemekea mikojo inakutoka ndani kwa ndani, na sasa ndio roho inatoka sasa hivi. Kwa hiyo Waislamu, na saha zangu, tujitahidi tukipata mtihani kwanza subra. Kitu cha kwanza nini? Subra. Baada ya subra, basi tujitahidi kuwaendea wale watu ambao alau wana nyuso na sura za kumwelekea nani? Allah.
Hao watibabu wengine wallahi hata ibada ya swala hawana. Hao unaoambiwa watibabu hao kina fulani na kina fulani, hao hata ile swala hawaijui. Hii ibada ya swala, utakuwa mtibabu gani wewe unayetibu majini usio na ibada ya swala ubakie? Haiwezekani jambo hilo. Wallahu a'lam. Kwa kitabu hichi tunasimama hapa, inshallah tunaingia sasa katika kitabu kingine nacho hiyo hiyo cha tauhidi, Al-Mukhlis fi sharhi kitabi tauhid. Katika kitabu hichi leo inshallah tunaondokea, kama nitakuwa nimekumbuka vizuri, babu majaa fi ruqa wa tamaimi. Leo tunaondokea katika nukta hiyo ama katika kipengele hicho, babu mlango ma yale mambo ambayo jaa yaliyokuja fi ruqa, katika nini? Kujitibu kwa ruqya. Lakini ruqa hii sio ile ruqya ya kisheria. Watamaimi, na vile vile herizi, kujifunga herizi. Je, ni halali? Ni sawasawa Muislamu akawa anayo herizi kiunoni au mabegani au shingoni au pahala pengine? Babu mlango ma jaa, yale yaliyokuja katika dini hii, fi ruqa, katika jambo la kujitibu. Kwa nini ruqa wa tamaimi, na mambo ya herizi. Fi sahihi, katika sahihi al-Bukhari, an Abi Bashiri, kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Abi Bashiri al-Ansari. Mtu huyu ni katika watu wa Madina, radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, annahu, kwamba yeye kana, alikuwa maa, pamoja Rasulillahi, alikuwa pamoja na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake Mtume. Na huyu bwana Abi Bashiri naye alikuwemo katika misafara hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi katika safari hiyo, farsala, mjumbe wa Allah akatuma rasulan, akamtuma mjumbe. Farsala, akatuma mjumbe wa Allah rasulan, akamtuma mjumbe mwingine. Riwaya nyingine imekuja aliyetuma Ali bin Abi Talib, akasema kumpa maagizo kwamba nenda mitaani, kafanye nini mitaani? Alla yabqiyanna, usende kubakisha, usibakishe fi raqabati, katika shingo, bairin, shingo ya nyumbu, qiladatun, usibakishe qiladan, kidani, min watarin, kidani kilichofungwa kutokana na kitu kinachoitwa watari, au qiladatun, ama kidani, ila isipokuwa qut'at, uwe umekikatilia mbali. Mtume anamtuma mjumbe huyu apite mitaani, na kwa sababu alilifanya hili Rasulillah, kwa sababu yeye alikuwa ndiye mwenye dola. Sawa eh? Huwezi kufanya mtu mwingine tu, kijikundi cha watu tu, haiwezekani, itatokea fujo kubwa. Lakini hili lazima awe anayelifanya ni mtawala aliyeshika dola. Huyo ndiye anayeweza nini? Kuamrisha jambo pakaamrishika, kukataza jambo pakatazika. Mwingine yeyote hawezi kuyasema haya isipokuwa nani? Nyumbani mwako eh? Na huko nyumbani mwako wakati mwingine nini unapingwa eh? Anasimama kidete mtoto yeye na mama yake kwa vincha za vidole wanakupiga tena katika jambo lake, na wewe yako useme bwana, mie msinifanyie hivi, mie ndio hivi na hivi. Wakati mwingine ustari mwamle, nyamaza kimya, tulia kama moja. Maana kama sio hivyo, maana yake yako kufika nini? Kuachana razi na mke kuni kumwacha, utaacha wangapi? Mnanielewa? Wangapi utawaacha? Na sampo ya wanawake ndio ipo namna kama hiyo. Sawa, tafuta njia na minzi na namna nyingine ya kufikisha jambo lile kwa njia iliyokuwa nini nzuri zaidi, asa laalla huenda Allah akajalia na wao akawatia hofu akawatia woga, lakini majumbani tunapingwa, acha tena mitaani. Kwa hiyo hili La kumtuma mtu kwamba nenda kafanya hivi na hivi, hili lazima mtumaji awe nani? Lazima awe mtawala aliyekuwa na dola, ndiye anaweza kuwatoa manaibu wake wakaifanya hii kazi, na kusiwe chochote wala kusiwe lolote. Tayib. Kwa hiyo fi sahihi an Abi Bashiri al-Ansari, katika sahihi ya Imam Bukhari tunapokea hadithi kutoka kwa Abi Bashiri al-Ansari radhiyallahu anhu, annahu, kwamba yeye kana, alikuwa ma Rasulillah, alikuwa pamoja na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fi baadhi, katika baadhi asfarihi, ya safari zake Mtume. Farsala, akatuma mjumbe wa Allah, rasulan, akamtuma mjumbe akamwambia, la yabqiyanna, usibakishe, fi raqabati, katika shingo, bairi, shingo ya nyumbu, qiladatun, usibakishe nini, qiladan, kidani ambacho min watarin, kilichotengenezwa kwa watar, ni watar, tutaiona mbele hapo. Au qiladatun, ama kidani, ila isipokuwa qut'ati, kidani hicho uhakikishe umekikata. Hadithi hii akhrajahu Bukhari, ameitoa Imam Bukhari nambari ya hadithi 3005, wa Muslim na Imam Muslim nambari ya hadithi 2115, wa Abu Daud birakmi kwa nambari ya hadithi 2552. Tunaingia sasa katika sharh munasibatu albabi likitabi tauhid, mnasabu wa mlango huu na hichi kitabu cha tauhidi, nini mnasabu wake? Munasabatu, nasabu, kunasibiana albabi na mlango, likitabi tauhid, na kitabu cha tauhidi, annahu, ya kwamba hakika, istimrarun, ni kuendelea, fi dhikri, katika kutaja, alashiyai, kuvitaja vitu, allati, vitu ambavyo, takhullu, vinaepukana, vinatengana na nini, biaqidati tauhidi, na ile itikadi ya nini, ya jambo la kumpokesha Allah, kumwabudia Allah aliye mmoja, mina ruqa, katika tiba ya ruqa, wa tamaimi, na herizi, sawa, herizi ambayo ashirikia, katika vitu vya nini, vya kishirikina. Munasabatun, mnasabu albabi wa mlango huu likitabi tauhidi, na kitabu cha tauhidi, annahu, hakika, istimraru, ni kuendelea kwa shekhe, fi dhikri, katika kutaja, aliashiai, kutaja vitu alati ambavyo takhullu, vitu ambavyo vinapingana, biaqidati tauhidi, na ile itikadi ya jambo la tauhidi, min arruqa watamaini ashirkiyati, ruqa ya nini na tamaimu katika nini, shirkia, katika mambo ya kishirikina. Kuna ruqya ya haki ya halali aliyofundisha Mtume, lakini hii hapa ni ruqya ambayo ya kusema enyi wana vyale, enyi wana shungi, enyi wana nani, enyi wana nani, enyi wana wamwana nye, enyi kina buruda nye, kutaja watu majini yao. Ewe mwenda kinyume, kuna jina kama mwenda kinyume, ewe mwenda kinyume wewe, tuokoe na haya, tulinde na haya, tufanyie na haya, tufanyie haya, tufanyie yale. Watamaim, na vile vile kufunga herizi ya shirkia kwa njia na namna ya kishirikina. Yasin dawa, Yasin kinga, Yasin wal Quran hakim, fundo la kwanza Yasin na mvuje, Yasin dawa, Yasin kinga, Yasin wal Quran hakim, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba. Anapewa mtu chuma hicho anacho hapa, ima mtu mzima ama mtoto mdogo hapa, lakini kwa njia ya nini? Shirkia, kwa njia ya kishirikina. Majaa fi ruqa watamaim, ai maana yake minan nahi, katika katazo lililokuja, amma la yajuzu, kuepukana na Mambo ambayo hayafai, minha, katika mambo hayo majaa fi ruqa watamaim. Aliposema hivyo anakusudia nini shekhe? Ai, maana yake minannahi, katika katazo, amma ya kuepukana la yajuzu, katika mambo yasiyofaa, minha, miongoni mwa mambo hayo. Fi sahihi, ai maana yake fi sahihaini, katika sahihi mbili ya Bukhari na Imam Muslim. An Abi Bashiri huwa sahabiyu, huyu ni sahaba ambaye shahida, alishuhudia ghazwatan Khandaki, vita vya Handaki, vita ambavyo kumbukumbu zikivuta vizuri vilikuwa katika mwaka wa 8 wa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri kwa ujumla wao, Mayahudi na marafiki zao waliamua kwamba waje waivamie Madina kutoka pande zote, wamalize mzizi wa fitina, kwa hakuna kitu. Kwa hiyo wakashajishana makafiri washirikina wa Maka na marafiki zao na Mayahudi na hawa na hawa wote wale waliokuwa wana nini, wanaupinga Uislamu na wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliojenga chuki kubwa kwa Uislamu na Waislamu wenyewe. Kwa hiyo wakaona ngome ya Mtume ipo wapi? Ipo Madina. Kwa hiyo wakaamua kwa maksudi kwamba waivamie Madina kupitia juu, kupitia pembeni, kupitia kulia, kupitia kushoto, yani waizunguke ile Madina yote waivamie, iwe manake hatoki mtu au mtu kati, eh? Ndio. Yani iwe nini? Iwe ni mtu kati. Sasa ndiyo hapa Mtume akaumiza kichwa sana, akashauriana na masahaba zake. Miongoni mwa hao alikuwepo Salman Farsi radhiyallahu anhu. Huyu ni mtu wa Fursi, sawa eh? Ni mtu wa Iraki. Iraki wana uzoefu sana wa mambo ya vita na kuchimba handaki. Kaambia Mtume, usiumize kichwa hapa, cha kufanya tuumie usiku na mchana, tuchimbe handaki kuzunguka nini Madina. Tizama leo ingekuwa Waislamu wa leo tuchimbe handaki kuzunguka msikiti huu watu shimo tu la karo wanaitana hawaji, mnanielewa? Shimo la karo wangeshirikiana kila mtu paulo moja tu jembe moja, basi huyu paulo moja, huyu jembe moja, huyu paulo moja, kila zake, basi watu wanaoswali msikitini dakika moja shimo hilo. Lakini naweza likachimbwa shimo siku tatu siku nne, ama wanazimka watu, basi tuchange tumwite mtu bwana aje tu atufanyie. Lakini wewe chukulia masahaba sasa wanachimba handaki kuzunguka mji mzima wa Madina. Waliokwenda hija wanaujua zaidi, sisi tunauona kwenye sawa kwenye mitandao, lakini waliokwenda hija ndio wanaujua ule mji wa Madina ulipo. Hebu wajenge picha, kazi hiyo ilikuwa ina ugumu kiasi gani, lakini wamechimba sana. Kwa hiyo mwalimu anasema huyu Abi Bashiri huwa sahabiyu, yeye ni sahaba, sawa sahaba ambaye shahida, alishuhudia azwata Khandaki, vita vya Khandaki. Wa mata, na alikufa bwana huyu baada 60, baada ya umri wa miaka 60. Kafa ana umri wa miaka 60. Qilada tu, aliposema qilada nini maana yake? Ma ni kile kitu ambacho yuallaqu, huning'inizwa, fi raqabati, katika shingo, bairi, shingo ya nyumbu, ama wa ghairihi, na nini, na shingo ya mnyama mwingine, ima mbuzi, ima ng'ombe kwa sisi, ima nani na nani. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwamba anakingwa na nini? Na jicho la watu wabaya. Sawa eh? Wameacha watu kumuomba Allah, sasa wakawa na vitu hivyo wanawafunga wanyama hao kwa nia na azma ya kwamba wanawakinga na nini, na vijicho. Qilada tu nini? Qilada ma ni kitu ambacho yuallaqu, hufungwa, fi, na huku kinaning'inia, fi raqbatin, katika shingo, bairi, shingo ya nyumbu au farasi au ngamia, wa ghairihi, na mnyama mwingine asiyokuwa. Watru nini? Watru anasema wahidun, sawa eh? Ikiwa kimoja ndio watru, lakini vikiwa vingi autari, sawa. Ni nini inaitwa autari kwa Wingi, au tari alqausi, au tari alqausi, manake ni kamba ima kama zile shanga wanazotengeza nani hawa wa Masai au hawa wa jamaa wa kibara wanapita pita na viatu majumbani humo, wale unatiwa nini kwa kule kwetu tunaziita njenjema, lakini njenjema zile, kila njenjema moja inayotungwa katika ule uzi wa watara kuna maneno yanasemwa. Sawa, maneno ya nini? Ya kishirikina. Anatunga mtungaji, kuna maneno ya kishirikina, ama atataja jina la jini au atataja jina la kibwengo au atataja jina la mzimu na mifano kama hiyo hapo. Ndio nini hiyo? Ndio watara. Au qiladatun, anasema shakun, ametia shaka, kuna shaka minarawi, kwa huyu mpokeaji, haje alqiladatu muqayyidatun, kwamba tamko limefungwa moja kwa moja, bikauniha, kwa ile namna yake hii, am watri, ama iwatri, au mutlaqun, au limeachiliwa tamko hilo, min alwatri wa ghairihi, katika hiyo watri na kitu kingine kisichokuwa hicho. Almaana ijmaliyo lilhadith, maana kwa ufupi hadithi hii, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, baatha, alituma, fi baadhi asfarihi, katika baadhi ya safari zake, man, mtu ambaye yunada, atoe tangazo, finnasi, kuwatolea tangazo watu. Tangazo gani? Bizalati, juu ya kuondosha, juu ya kuvua, alqalaidi, kuvua nini? Kuvua cheni au kuvua vidani, allati ambavyo fi riqabil ibli, vilivyokuwemo ndani ya shingo ya ngamia, allati, vitu ambavyo yuradu, panakusudiwa, biha, kwa kidani hicho, dafu alaini, kukinga kijicho, wa dafu alafati, na kukinga maafa mbalimbali, lianna dhalika, kwa hakika jambo hilo, minashirki, ni katika ushirikina, alladhi ambao tajibu, ni lazima, inzalatuhu, kuondoshwa kwake. Kwa mtume akamtuma huyu mtu kwa kuwa yeye ndiye mwenye mamlaka, kwa kuwa yeye ndiye mwenye dola, kwa kuwa yeye ndiye mwenye maamuzi, akamtuma mtu huyo anadi, atoe tangazo finnasi, kwa watu, bizalati, juu ya kuvua, alqalaidi, vidani vyote, allati ambavyo fi riqabi, vilivyokuwemo katika shingo ya ibili, shingo ya ngamia, allati, kidani ambacho yuradu, panakusudiwa, biha, kwa kidani hicho panakusudiwa nini? Daf'u, kukinga alaini, kukinga hasadi ya jicho. Na ipo Waislamu leo, nataka msikize vizuri, hasadi ya jicho ipo. Kibaskeli chako hicho unachokwenda nacho, mtu anaumia, yeye anapenda siku zote, unakuja pale mnapozungumza, taabani, ndio nimekwenda kwa miguu leo, niko taabani, anajisikia raha mno. Siku anaokuona na kimama mende, sawa eh? Basi anauma kidole. Wallahi nakwambia hivyo hivyo, seuze tena ukaja ukamiliki kilki, Vespa, gari, hapo ndio usiseme kitu eh? Seuze hivyo. Kwa hiyo mtu anaangalia chombo chako kile kwa jicho la hasadi, ima kiibiwe, ima kiharibike, usiweze kukitengeneza tena, urudi kule kule kusaga miguu, au urudi kule kule kwenye baskeli yako, chaka uroa, chaka uroa, chaka uroa, eh? Kule kule sina chwaka panga le kacha kacha kacha, chaka uroa, chaka uroa. Umekwenda furueli haishiki, itie mkojo, unaambiwa itie mkojo, unanyanyua, ukinyanyua sijui vipi ile furueli mpaka iboke au jiwe, unagonga ndio inakamata.
Inakuwaje sijui. Basi mtu anafurahi ile shida unayopata nyie. Kuna siku ushapata ubanda wako leo, ulikuwa unahangaika, mara umefukuzwa hapa, mara umefukuzwa hapa, baba nyumba yako anakuja alfajiri na ufagio, anakuja kufagia mlangoni kwako. Mnanifahamu? Yote ni katika madhila makubwa hayo, ni katika maudhi makubwa, roho inasononeka. Wewe baba nyumba utoke mjini uje ufagie huku, si mnanielewa? Lakini leo ushapata ubanda wako wa chumba kimoja na ukumbi na kijicho, mmezungusha makuti, lakini upo kwako sasa. Basi vile mtu hapendi, anapata upate misuko, anataka upate misukosuko mikubwa ili siku moja asikie kile kibanda kashakeuza zamani. Kwake furaha manake Hakadha. Kwa hiyo jicho lipo, acha hivyo vitoto vyetu tulivyokuwa navyo, sawa eh? Mashallah, unajitahidi kitoto chako unakishughulikia, unajali afya yake, kinanyonya kwa taimu, kama kishafika muda wa kula kinakula vyakula vya siha, kinakuwa kitoto mashallah eh? Basi jirani yako nani wako lile linamuumiza. Mtume akasema jicho linatosha kumpeleka ngamia kwenye chungu. Ngamia wako, ng'ombe wako unakwenda nao, unahangaika kumtafutia maganda humo, unamlisha. Mwingine jirani yako hapendi, anataka aumwe umchinje. Si kila siku unakamua kamua kilita vitatu, kilita kimoja si 400 si mia ngapi sijui eh? Basi hata hiyo yeye inamuumiza, anatamani ng'ombe ile siku moja amke asubuhi keshanyoka eh? Umwambie njoo usaidie kwenda kuchimba shimo na kumzika. Sasa acha hao vitoto vyetu hivi, tujitahidi sana kuwa asubuhi kabla hakijatoka kitoto una nini, unakifanyia nini, rukia, unakipulizia. Ndivyo alivyokuwa Mtume kwa wajukuu wake nani, Hasan wal Hussein, alikuwa anawasomea sura hizi, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, halafu anawapulizia kutoka miguuni, kutoka kichwani mpaka miguuni, asubuhi na jioni, anawakinga na nini, aini, hasadi ya jicho. Na hiyo baba, utamaliza hospitali, kitoto mara kitumbo kimevimba, mara joto ile sasa hivi limezidi, mara ikifika jioni, mchana mchana kinacheza cheza, ikifika jioni usiku nyie mnakesha. Si mnanielewa vizuri? Sijui ama napasua kifua tu mimi ha? Yaani kimchana kinacheza cheza, ikifika hamlali kucha, mtoto analia kucha na hajui aseme kama ananiuma hapa, yeye hajui, anaona mauzauza tu maskini. Sasa tuwe tunavikinga vitoto vyetu na nini, aini hii, hasadi ya jicho, ambayo jicho ni baya kuliko mtu kukuzikia nini anachokuzikia, kuliko kukuzikia mtipanya. Jicho bora auzike huo mtipanya, kuna siku utaoza ule, lakini ubaya wa jicho lu, hatari yake kubwa mno. Mara moja unakwenda kukipanda kitoto, kama hamjui kupanda unakwenda kukizika. Hafla bilghu, ushakuwa na tamaa maskini, kisha kuzoea kitoto chako, mshakizoea kitoto chenu wenyewe, mnatoka nacho, mnafanya hivi eh? Ushajenga tamaa. Ah, subutu, subutu. Mtakubaliana mimi haya nikwambieni, yani watu wamekaa vinywa wazi, watu wamekaa yani ubaya tu kwenda mbele, ndio wanachokijua, hawajui jambo la kutengeneza hata moja, ni kuharibu tu. Halafu unamsikitikia anafanya kama ana uso wa nini, huzuni, kumbe rohoni. Na ukimpa kichogo sasa wewe muone ushamba kichogo mnaagana pale, basi ndio hivyo, shangaika sana, ushapeleka hospitali mara hapa mara hapa, ndio hivyo, sijui nini nini, mnatazamana hivi, lakini basi mimi natoka.
Wallahi wa billahi, na apa kumwapa Allah. Hizo ndo hali. Kwa hiyo ubaya huu wa jicho upo. Kwa hiyo hawa Waarabu wao walikuwa wakifanya mambo haya kwa ajili ya nini? Kukinga wanyama wao. Sasa Mtume baada ya kufundisha, sawa, namna ya kinga hii anayotaka Allah, ndio akatoa hii amri kwamba sasa nini, wavuliwe wanyama wote, badala yake wakingwe. Kwa nini? Kwa maneno ya Allah. Wewe unaweza kusema hata Kiswahili, ewe Mola wangu, nakikinga chombo changu hichi kwa maneno yako yaliyokamilika, na kila shetani muovu na sumu yake, na kila jicho la husda. Ewe Mola wangu, namkinga mwanangu huyu kwa maneno yako yaliyokamilika, na kila shetani muovu na sumu yake, na kila jicho la husda. Basi kinga kubwa hiyo. Mida ndio unachokijua Kiswahili, wewe mwambie hivyo Mola wako. Ewe Mola wangu, nakinga biashara yangu hii kwa maneno yako yaliyokamilika, na kila shetani muovu na sumu yake, na kila jicho la husna. Amin. Basi ni kinga kubwa mno. Lakini ukawa unakwenda na kurudi tu, unakwenda na kurudi tu, baba jirani yako anakupigia hesabu, manake huyu mtu anajivuna, wala hujivuni, basi tu baya tu roho. Tayib, munasibatu mnasabu alhadithi, ya hadithi hii tuliyoiona, lilbabi, na mlango huu, min haithu annahu yadullu, katika namna ambayo hakika hadithi yadullu, inajulisha, ala juu, anna taqlid al-ibli, kwamba vile vidani wanaofungwa ngamia, wanahwiha, na mfano wake, al-autara, katika uchawi wa autara, wa ma fihi maanaha, na vile vitu vyenye maana yake, lidafi, kwa kukinga, al-afati, kuyakinga maafa, haramun, kitu hicho ni haramu. Washirku, na ni ushirikina vile vile. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu, min ta'liqi at-tamaimi, ni miongoni mwa kuning'iniza herizi, almuharramati, herizi iliyoharamishwa. Ma yustafadu min alhadith. Sasa tuliyopata faida katika hadithi hii, anna ta'liqa, hakika kuning'iniza, al-autari, kuning'iniza autari, lidafi, sawa, tutapita autari kwa maana ya herizi, lidafi, kwa kukinga, al-afati, kuyakinga maafa, fi hukmi tamaimi, katika hukumu ya herizi, fi tahrimi, katika uharamu wake. Hiyo faida ya kwanza. Anna taliqa, hakika kufunga al-autari, lidafi al-afati, kwa ajili ya kuyakinga maafa, fi hukmi, ipo katika hukumu, atamaimi, hukumu ya herizi, fi tahrimi, katika uharamu wake. Faida ya pili, izalatul munkar, tumepata faida ya kuondosha uovu. Izalatu, kuondosha, almunkari, kuondosha uovu. Na faida ya tatu, tablighu nasi, kuwafikishia watu, ma, yale ambayo, yasunu aqidatahum, yasunu, yanayozingia na kuiziba nini, aqidatahum, ile itikadi yao. Tablighu, kufikisha, annasi, kuwafikishia watu, ma, yale mambo ambayo, tasunu, yatakuwa yanazingia, yanaharibu nini, aqidatahum, itikadi yao sahihi ya la ilaha illallah. Wakiyaingiza mambo hayo, maana yake panaharibika, maana yake panachafuka, maana yake kunakuwa hakuna uzito mbele ya Allah. Ile ibada yako ya swala yako, ile zaka yako, ile hija yako, ile sadaka yako, ile kufunga yako, inakuwa haina uzito mbele ya Allah. Kwa nini? Kwa kuyaingia mambo kama haya. Wallahu alam, Allah ndiye anayejua zaidi, na kila alipo mjuzi basi yupo mjuzi zaidi. Kwa leo inshallah tusimame katika sehemu hiyo. Je, mna swali?
Mimi niko juu.
Na
Mimi ninayo.
unalo swali?
Ndio.
Haya, niulize.
Langu liko kwenye mwanamume aliye ambaye wanaume ambao hamkiri kawakiri, lakini hao nani hawa wale familia yake wanampinga kisheria, ni anaitwa vipi?
Haya, mwanamume ambaye familia yake inampinga.
Inampinga kisheria,
Kwanza tunatakiwa tujue familia inampinga kwa mambo yepi, sababu inawezekana yeye ndio anataka kuitia familia katika nini, shimo. Kwa hiyo familia ikasimama kidete kunini, kumpinga. Sasa kwanza tujue mume huyu au baba huyu au mwanamume huyu anapingwa na familia yake, anapingwa katika mambo yepi?
mpaka nawaambia tuswalini, hawataki, wanamsongea kidole kama ulivyosema, kidole cha ncha. Vipi hapo?
Hata yeye kama baba wa familia anatakiwa asichoke, kama nilivyotangulia kusema, unatafuta mbinu sawa, mbadala. Hii ya kupiga bakora imeshindikana, sawa ya nini bakora imeshindikana, ya ukali imeshindikana. Sasa tafuta mbadala, tunaelewana eh? Mbadala wake baada ya ukali sasa kuwa mpole, baada ya bakora sasa tumia maneno asa, kwa sababu kuna wakati kwamba kuna umri wakishafikia watoto vigongo tena vinakuwa sio pahala pake. Tunaelewana eh? Kisha kuwa kijana tayari miaka 15, miaka 16, miaka 18, anapiga na uziwe, anacheza nao, sawa eh? Kwamba kila wakati anakaa koko koko, umeweka nini? Umeweka nini handle ya gari ndio unayompigia sasa. Maana bakora kawaida haipati, si lazima uweke handle ya gari. Haifai tena. Huyo ni mtu wa kukaa naye kitako, sababu tayari yule kwa umri ule keshakuwa ni nani? Mtu ambaye atakusaidia fikra na mawazo mbalimbali. Ikiwa koko tu atajenga nini? Uadui. Wewe ni baba kinaenda jenga nini? Uadui. Ndio maana unaweza kuja pale nyumbani hata alikuwepo mara humuoni tena, sawa eh? Alikuwepo lakini mara humuoni tena. Kwa sababu gani? Anakimbia we baba yake, keshajua kwamba we baba yake hapa wakati wote itatokea nini? Vuta nikuvute baina. Kwa hiyo salama yangu bora mimi nisapie, anajisapia kiaina. Sasa mwalimu, hiyo hivyo, ukiwa ukali sasa badilisha uwe mpole. Ikiwa kupiga badilisha sasa, usipige. Peleka zawadi kwa watoto, sawa eh? Wafurahishe watoto, alafu kaa nao, waambie unachotaka, sawa, waelekezee, wape majukumu. Kaa nao kwa fikra, kaa nao, unajua leo nangu natoka wewe, niombeeni dua. Wakati ushakuwa nacho kitu mfukoni, niombeeni dua leo, nataka hapa nyumbani bwana tulivu. Tuko ngapi hapa? 9. Hapa leo naleta nakuja na kuku ngapi? Watatu. Bwana usiondoke, nataka kuwa uje wachinje wewe. Sawa eh? Kweli unakuja nao, yupo mzee. Shughulika, msaidie mama yako. Sasa mimi natoka. Leo hapa kianguke kipila cha nguvu. Ikifika saa 7 net tunaangusha mpunga. Sawa eh? Basi haya inaweza nini? Yakabadilisha ile hali. Ngoja nikupeni kisa kimoja kwa haraka haraka. Kuna mama mmoja alifiwa na mume. Alifiwa na mume. Basi alipotoka eda akabahatika akapata kuolewa na mume mwingine. Huyu mume wa pili alikuwa na uwezo mkubwa kuliko yule mume wa kwanza. Lakini huyu mwanamke ilikuwa kila inapofika saa 8 analia sana za mchana, 8 mchana analia sana. Sasa siku ya kwanza mumeo unalilia nini? Ah, sina kitu mimi. Siku ya pili, siku ya tatu, ikawa inaendelea. Mume kama mume akaona hata bwana, sikiliza, mimi nishachoka kuvumilia hili swala. Maana kuambia una tatizo gani? Unaumwa kuumwa. Huna tatizo lako, nakwambiaje? Kesho ukilia kama hujaniambia unalo niambia, sikuachi, lakini nakurejesha nyumbani kwa muda usiojulikana. Na kupeleka nyumbani kwenu kwa muda usiojulikana. Basi mwanamke akamwambia, basi leo nitakwambia mume wangu.
Haya, akamwambia unisamehe, lakini kila inapofika saa 8 mimi huwa namuona yule aliyekuwa mume wangu hivyo. Haya, unamuona alikuwa na yepi zaidi ambayo mimi sikufanyii ninapojitahidi hivi. Akasema mume wangu alikuwa na tabia hii, kila saa 8 anakuja kutoka aliko, akifika mlango pale ananiita, dali, njoo na zawadi yako, sawa eh? Na kwenda basi, ana peremende kaitia mdomoni eh? Amefungua mdomo, fungua mdomo. Basi naye anapokuja peremende inatoka mdomoni mwa nani? Hiyo ndio kawaida aliyokuwa na yule bwana wa kwanza yule. Sasa kila ukifika muda ule, sasa ndo hayupo tena, haya anayakumbuka, ndio anajia ile sura iliyopita pa analia. Na hii inawezekana. Juzi niko darasani ya siku kwa kina mama fuoni kule, basi kuna mwanafunzi wangu wa karibu sana kafa kama mwaka mmoja nasa uliopita. Basi kwa darasani kwa nasomesha, hafla ikanijia kama kanipitia hivi, nilitokwa na machozi sana Ramadhani hii, yani alinitoka machozi, yani siwezi kujizuia. Nikamwambia wanafunzi, mnajua kanijia Bi Rahima hapa, Allahumma ighfir laha warhamha sakana fil janna, amin. Kanijia Bi Rahima hapa jamaa, tumuombe dua. Basi kila nikijizuia ile machozi yasitoke, hayazuii. Sasa umeona hali kama hiyo hapo eh? Bwana keshakufa siku nyingi sana, hapa hateswi, haadhibiwi, lakini bado kumbukumbu ile nini anayo ya kulishwa peremende tu inayotoka wapi? Mdomoni. Njoo hali yako mdomoni. Akamwambia hilo tu. Sasa usikasirike hapo. Sasa ulikabe wewe. Jamaa kalikaba. Sawa? Anakuja sasa sana ni mpenzi bibi njoo. Sawa? Mlangoni. Zawadi yako hiyo. Mnasemaje? Hivyo. Hakata. Kwa hiyo jamani, kama kuna ukali sasa uwe mpole, kama kuna kupiga sana sasa uwe basi, hali itakuwa nzuri na watakusikiliza. Wallahu a'lam. Na
Si mie swali langu liko hapa kwa hawa watu wa rafia wa makuhani na wengine wanaoshabihiana katika yale matendo yao kwa ujumla kwenye jamii, matendo yao hayo wanayofanya, kunakuwa kuna ugumu sana kuweza labda mtu kuwalingania wale.
katika matendo yao.
Je, hawa mtu unaweza ukatumia njia gani, au unaweza hasa ukawaacha ukawakata?
Hawa bwana wanalinganiwa, lakini hawalinganiwi mbele za watu. Sasa kulingania kuna namna, kulingania kuna njia. Sawa eh? Kuna mtu, kuna wakati unamfata hususia yeye kama yeye. Si kinachotuumiza shida yetu hofu. Tunakuwa na hofu, tunakuwa na nini? Tunakuwa na hofu nao. Lakini kama utatoa hofu, utakaa naye kirafiki, basi kwa uwezo wake Allah ataliacha jambo lile jambo. Kuna mtu mmoja alikuja na mkoba wake wa kiringe pale nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa natoa nasaha kama hivi ninavyokupeni nyinyi, mimi sijui. Sawa? Siku moja niko asubuhi nyumbani pale, baada ya swala asubuhi, kaja yule bwana na mkoba wake analia, mwalimu, mwalimu, hii mkoba nimepewa yote. Alikuwa anachagawa huo, anachagawa vibaya vibaya. Anaambia mwalimu, ninachagawa na huu mkoba nimekabidhiwa, tufanye nini? Kaambia weke pale. Kaingia ndani, kachukua geleni ya mafuta tukaumiminia, ya nikamwambia utie moto wewe mwenyewe. Leo khatibu mimi namtumia mwanafunzi wangu na misikiti miwili fuoni huko, namtumia kuja kutoa hutuba ya Ijumaa safi kabisa pale, aende mtu anayojua jihadi amuulize Sheikh Hamisi Ayubu, ndio imamu wao pale. Sasa hivi yuko fresh kabisa, hachagawi wala kwake hachagawi mtu. Na ilikuwa kila siku tuko darasani pale, na ndio nasikia huko Sheikh Hamisi huyo.
Lakini wallahi kwa utukufu wake Allah, sasa vipi hachagawi yeye wala hakuna anayechagawa nyumbani kwake, shwari kombe kuelea. Kwa hiyo tuwafanyie nasaha, tusiogope wala tusiwakate moja kwa moja. Nasaha mara ya kwanza, susia mara ya pili, mara ya tatu. Ukimuona mtu anainadi tena, hiyo ndio swala nyingine tena, mwachie hao. Lakini wanahitaji nao kama wao wanahitaji kunasihiwa. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu ala nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jazakumullahu khairan.